Mambo vipi? Dada yetu Shamsa Ford haja na haya. Unataka kufahamu ni yapi? Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Rau Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Shamsa Ford amefunguka kuhusiana na mtoto wake ambaye kwa sasa anazidi kukua, anaonekana ni kijana huyu. Shamsa Ford amefunguka mengi kuhusiana na malezi ya mtoto wake na amelalamika kuwa baba wa mtoto huyo amekuwa hamsapoti katika malezi. Shamsa Ford ameshare katika Insta story yake na kuandika kuwa Terry mwanangu, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa wewe kama my firstborn. Watu wanaweza wakashangaa na kushukuru nini kwa udogo ulionao. Ameendelea na kusema hivi, kakati uwepo wako unanipa nguvu ya kuzidi kupambana. Kila nikiangalia nashindwa kukata tamaa. Ukizingatia mimi ndo mama na mimi ndio baba. Terry wangu, kuna kipindi nilikuwa kwenye wakati mgumu sana, hadi ilifikia sehemu nalala chini, akaeka viemoji vya kulia, yaani tulikuwa homeless. Hayo ni maneno ya Shamsa Ford. Akaendelea kusema, but ilikuwa kila nikiamka unaniambia mama nakupenda, ndo neno pekee lilinipa faraja na kuzidi kupambana mpaka leo hii. Mungu ametuhurumia mwanangu. Akaeka tena vimoji vya kulia, kisha akaendelea, nitakupigania kukupambania mpaka mwisho my son. Mwenyezi Mungu akukuze kwenye misingi ya kumwabudu yeye na kuwa na huruma kwa wenzio. Kisha akaendelea, Mwenyezi Mungu awajalie wanawake wote wenye uhitaji wa watoto ishara. Watoto wanatupa faraja sana. Hayo ni maneno ya bibie Shamsa Ford. Kwa maneno hayo moja kwa moja inaonyesha kuwa Shamsa katika malezi ya mtoto wake amekuwa yeye ndio mama na yeye ndio baba. Kwa hiyo mumewe, aliyekuwa mumewe ambaye ni Chidi Mapenzi, yeye hamsapoti chochote Shamsa katika malezi ya mtoto wake huyo. Lakini watu wamekuja na comment, tunafahamu lazima watu wa comment kitu chochote kile, hawawezi wakakipita hivi hivi. Katika comment mmoja akakomenti kuwa sio yeye, mbona hata mimi namlea mtoto wangu peke yangu tu ndiyo faraja yangu. Kwa kweli tunaolea watoto sisi peke yetu, watoto wetu wanatufariji sana. Nakumbuka mtoto wangu aliwahi kuumwa homa kali, alianza kupona akaniambia, mama, mimi baba yangu hanipendi. Nimeumwa hadi nimepona, ajije kuniona wala kupiga simu. Kwa hiyo hata mimi hapa najivunia mtoto wangu. Mungu atujalie wanawake wote tunaopambana kwa ajili ya watoto wetu. Amen. Kisha akaeka emoji vya kumshukuru Mungu. Mwingine akakomenti kuwa wanaume wetu basi tu tunaishi nao kwa mazoea tu. Lakini mwingine akasema kuwa ila wasanii sasa si angemwita tu mtoto wake akamwambia tustiri hawa watoto, labda hata huyo mtoto hakupenda kuelezewa kama hivyo vyo masikini. Comment ni nyingi na kila mtu akakomenti kile ambacho anaona yeye ni sahihi. Lakini kwa komenti hizo inaonyesha kabisa wengi wamemsapoti Shamsa Ford, na inaonyesha kabisa kuna idadi kubwa sana ya masingomaza, yaani wanawake wanalea sana watoto wao wenyewe pasipo baba kuchangia chochote. Hii ndipo inapelekea watoto wakikuwa wakubwa baadaye wanakuja kuwasahau wazazi wao, na watoto wakifanikiwa ndipo wazazi ambao ni baba wanajitokeza kwa wingi mno, ndipo wanaanza kulalamika katika social media, na ndipo wanakuja kuwachafulia majina watoto wao. Maybe watoto wakiwa wasanii, mfano kama Diamond au Barnaba, tunaona kabisa wazazi wao jinsi wanavyolalamika na watu wanawajia juu kuwaambia kuwa wawasaidie wazazi wao, lakini hawafahamu wala wanasahau huku mwanzoni wazazi hao walikuwa hawawapi support yoyote watoto wao, na sasa wamekuwa ndipo wanahitaji msaada wao. Lakini dada yetu Shamsa alikuwa na skendo fulani hivi hiki kipindi cha katikati kuwa Ana mahusiano tofauti tofauti, lakini yeye alikanusha, ndipo mpaka wakamkuta yupo na huyo mtu. Lakini siku hizi amekuwa kimya tena, maybe ameshaachana naye au ameamua kufanya kwa siri siri, hatuwezi kujua. Hii yote inachangia kuwa single mother au kuna sababu nyingine, au kwa vile ni msanii, hatuwezi kufahamu. Utanipa maneno yako, utatoa komenti yako hapo nami nitapita nayo. Wewe mtazamo wako ukoje? Kwa nini wakina baba wamekuwa hawashiriki katika zoezi la kulea watoto wao? Wanapenda kuwaachia tu wakina mama wahangaike wenyewe, alafu mwisho wa siku ndipo wanaanza kulalamika na kusema watoto hawawasaidii, na wanasahau kuwa mwanzoni wao waliwatelekeza watoto hao. Na mtoto tunajua ukimtelekeza kuanzia mwanzoni ndio unamjengea sumu kali sana ambayo itakuja kukuzuru baadaye wewe mzazi ukishakuwa umezeeka. Hii ni Rau Media.